Kule nimekuja kuchezesha hapa.
Rudishia tena baba, wewe rudishia tena.
Leta huku. Leta huku. Wewe hapo.
4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3.
Tumejiandaa vizuri, kila mtu yuko tayari kucheza. Tunamshukuru Mungu mpaka sasa hakuna majeruhi. Alafu kitu kingine tunajua kama ni mechi ngumu, tunajua kama hapa ndio nafasi Simba ilipoteza game ya mwisho ya kukosa ubingwa. Tunaheshimu wachezaji wa timu ya tutacheza nayo, tunaheshimu kocha, tunaheshimu nafasi yenyewe, kila kitu tunaheshimu, lakini tunamwomba Mungu atusaidie tufanye vizuri.
Unawaambia nini sasa mashabiki wako wa Kagera na mashabiki hasa wa Simba kwa ujumla?
Kwanza kama vile vile wametuombea mechi inaisha. Lengo la Simba tunajua kama chance moja tu ni hii ya ligi. Tukipotezea kuligi tunajua kama tume lose kila kitu. Tunawaomba watuombee, wawe nyuma yetu. Tutahakikisha sisi uwanjani tumejituma, tumepambana mpaka dakika ya mwisho, tuhakikishe kama Mungu ametusaidia upande wetu. Nikwambia mimi timu yote mimi naheshimu. Inaweza ikawa iko chini yetu lakini kakufunga ndio game. Ndio maana nakwambia tunaheshimu timu, tunaheshimu fasi yenyewe, tunaheshimu na kikosi kwa ujumla cha kwao na kocha, kila kitu tunaheshimu sana. Na sio kama jua wako chini yetu ndio tutakuja kudharau, hapana. Game kidharau inakudharau, unajua mpira mbaya sana.
Kesho waje kwa wingi, waje kwa wingi. Sisi tumejipanga ili tuweze kuchukua pointi Jumatatu.
Okay.
Sisi tuna kikosi imara, kikubwa kinachotuhukumu kuwa hatupati matokeo, lakini wachezaji wangu na waamini wako vizuri, unaona wamejiandaa vizuri. Kwa hiyo mimi naamini tutapata pointi Jumatatu.
Tena miguu inyanyuke kama yeye mwenyewe, miguu ifike hiyo. Gusa tu moja. Twende Edward, twende.